Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Cheed. Cheed msanii ambaye tulianza kumfahamu kwa mara ya kwanza kabisa akiwa katika lebo ya Ali Kiba. Baada ya hapo ni kwamba tukamwona akawa amehamia katika lebo ya Konde Music Worldwide akiwa ameambatana na msanii mwenzie ambaye huaga wanakuaga pamoja almost katika kila moves ambazo wanazifanya katika tasnia hii hapa ya muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Killy. So Killy alikuwa alongside Cheed, wakaenda pamoja Konde Gang. Sasa Cheed bwana ni kwamba amefanya interview sasa hivi pale Wasafi na ameelezea vitu vingi sana kuhusiana na sababu ya yeye kutoka na mambo mengine mengi sana ambayo amekuwa akiendelea huko katika mitandao ya kijamii na story nzima ambayo watu wanaijua juu juu, yani partially, watu wengi sana hawajui undani wa haya mambo. Sasa kitu cha kwanza kabisa ambacho amekizungumza Cheed ambacho nataka nizungumze tukizungumzie katika video hii hapa ni jambo la yeye la wao, inasemekana kwamba eti wametoroka KINGS MUSIC wakaenda Konde Gang. Kwa hiyo ni kwamba Cheed amefafanua kiundani zaidi ilikuwaje kuwaje wakatoka pale KINGS MUSIC na ilikuwaje kuwaje wakajikuta wameingia katika lebo ya HARMONIZE Konde Music Worldwide, yani Konde Gang. So kwa mujibu wa Cheed amesema kwamba kwanza kabisa wao hawakutoroka, ila ilibidi tu watoke pale kutokana na kwamba kuna vitu ambavyo wao waliona kwamba haviko sawa, na sababu ambayo waliokuwa iliwafanya waamue kutoka pale ni the same kama ile aliyozungumzaga Cheed kipindi amefanya interview pale Wasafi, sorry, ile ambayo alisemaga Killy kipindi amefanya interview pale Wasafi, ndo the same reason ambayo pia Cheed naye ameizungumza kuhusiana na yeye sababu ya kuondoka pale katika lebo ya KINGS MUSIC. Sababu bwana ilikuwa kwanza kabisa ni kuna vitu vingi sana, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vimewafanya waondoke pale KINGS MUSIC ni suala la release za kazi. Kwamba issue ilikuwa ni kwamba kwenye upande wa kuachia kazi, yani kazi zilikuwa zinaachiwa lakini kwa kusuasua. Kwa mujibu wa ratiba ambavyo zilikuwa zimepangiliwa pale KINGS MUSIC Record ni kwamba kina Cheed walikuwa wanaona kabisa kwamba haziwafavor wao kwa ajili ya kukua zaidi kisanaa, kwa sababu walikuwa wanaachia ngoma baada ya miezi 6. Yani miezi 6 unaachia ngoma moja, miezi 6 ngoma moja. Kwa hiyo kwa mwaka unaachia ngoma mbili, ukijitahidi tatu pamoja na collab. So ni vitu ambavyo wao wakaona kabisa kwamba vinawazuia, vinawafanya warudi nyuma, yani wasiwe wanaendelea kama wasanii wengine, kwa sababu anadai kwamba Cheed kitu ambacho wao walikuwa wamekifikiria na kukigundua ni kwamba unavyofanya kazi, msanii anavyotoa kazi back to back ndio inasaidia sana yeye pia kuweza kufanya kupata shows, kupata endorsement, lakini pia vile vile ukiachana na show na endorsement, kitu ambacho kinamsaidia msanii ni kwamba zile streaming au mitandao ile inavyowalipa. Mitandao bwana ni moja kati ya vitu ambavyo vinawaingizia wasanii pesa. Kwa hiyo basi ukiwa unaachia kazi juu ya kazi inasaidia pia unapata pesa nyingi zaidi, tofauti na the way ambavyo wao walivyokuwa wanaachia. Sasa hiyo ni kwa upande wa sababu ambayo iliwafanya waondoke KINGS MUSIC, na waliondoka vizuri tu, hawakuondoka kwa ugomvi wala kutoroka kama the way ambavyo watu wanavyozungumza huko mtandaoni. Lakini pia sababu iliyowafanya waende Konde Gang ni kutokana na kwamba kwa mujibu wa Cheed mwenyewe amesema kwamba connections, yani watu wakishagundua kwamba mmejitoa katika lebo fulani, mnaanza, kuna watu wanakuja wanatoa ushauri, kuna watu ambao ni maarufu hapa town, kuna watu ambao wanajihusisha zaidi kiundani na mambo haya ya management za wasanii. Kwa hiyo kuna connection tu ilitokea, wakaambiwa kwamba kama vipi bora msogee Konde Gang pale kuna nafasi pale mnatakiwa muwepo. Kwa hiyo na wenyewe pia wakaona okay, sio kitu kibaya kwenda Konde Gang. Kwa hiyo kuna mtu ambaye amewaunganisha wao kwenda Konde Gang kutokana na kwamba na wao pia walivyoona potential ya HARMONIZE the way ambavyo ni mpambanaji, ni mtu ambaye anaachia kazi juu ya kazi, ni mtu ambaye anajitahidi almost daily, anazungumziwa katika mitandao ya kijamii na vitu vyake vinaenda mjini, wakaona kwamba pale ni sehemu sahihi wao kuwepo. Ndo maana walivyotoka KINGS MUSIC wakaamua waende Konde Gang moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo ndo sababu ambayo wao imewafanya watoke KINGS MUSIC waende Konde Gang. Kwa hiyo hawakutoroka Kings, ila waliondoka wenyewe kutokana na baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wanaviona kabisa kwamba pale KINGS MUSIC hawaendani navyo au vinawarudisha nyuma au vinawachelewesha wao kufikia ndoto zao za maendeleo katika sanaa yao ya muziki. Hiyo ndo sababu ambayo ameizungumza Cheed. Cheed sio mzungumzaji sana, lakini ameonekana sasa hivi amekuwa amefanya interview. Kuna interview kama tatu tumeshaziona za Cheed, hii ni ya tatu sasa hivi tunaiona akiwa amezungumzia mambo mengi sana, hususan kuhusiana na lebo ya KINGS MUSIC pamoja na Konde Gang, sababu ya kutoka na sababu hata ya kutoka pia Konde Gang na sasa hivi kuwa Wenyewe independent artist, yani wako kama solo artist, hawako katika record label yoyote ile kubwa. So baada ya CHEED kuzungumza vitu hivyo vyote pale Wasafi, amezungumza vitu vingine vingi, tutazungumzia katika video nyingine zinazofuata hapa hapa Trend TV. Lakini kwa hiki ambacho amekizungumza, sababu ya kutoka Kings Music na kwenda Konde Gang na kwamba kukanusha hiyo mada ya watu kusema kwamba wao walitoroka, amekanusha. Kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa anaitwa Suleiman Khan anasema kwamba bwana, tatizo walipopitia kote hawawezi kuwa brand, ndio maana jamaa wanapata tabu sana. Huyo Ali Kiba mwenyewe pia anataka ablandiwe. Je, ataweza kweli kuwa brand hao wengine pale katika lebo yake? Mdogo wake mwenyewe amemshindwa, hajambrand, hajulikani mpaka sasa hivi. Umeona eh? Ameandika hivyo. Anatafuta tobo bado, na ndio maana anatoa sana ngoma yeye kuliko wasanii wake, ikiwemo ndio maana anatoa ngoma yeye kuliko wasanii wake. Ukija Konde Gang naye pia ni yale yale tu, yeye mwenyewe pia anajitahidi, anajitafuta, na ndio maana ngoma nyingi pia zinazotoka Konde Gang ni yeye kuliko wasanii wake, ikiwemo Ibra. Umeona ina maana wote hao bado hawajiamini, yani bado hawakupaswa kuwa na makundi kama WCB, cause wao bado hawajakuwa tayari kuwasapoti watu, na sio kama tatizo hela hapana, ila roho tu za kwao, na wanakuwa na roho za kwa nini, yani wanaona kama vile wakiwekeza zaidi kwa wasanii hawa wengine pesa inawezekana ikapotea. Umeona kuna mtu ameandika hivyo. Alafu akaendelea hapa kusema kwamba hicho ndio kitu ambacho kinawapa wasiwasi, na ndio maana wanaona bora pesa zao wajiwekezee wao wenyewe kwenye nyimbo zao wanazozitoa, cause wanaona ndio wanaamini kwamba zitafanya vizuri kuliko wasanii wao. Pia naona kama hawaamini wasanii wao kama wanaweza kutoa ngoma kali. Okay, kuna mtu amekuja ameweka comment hiyo ndefu kabisa. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana madogo bwana walitoroka bwana tena mpaka wakamchana kabisa King, kwamba walimchana alafu sasa hivi wanakana. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kwa hiyo mlivyotoka sehemu zote hizo mlifanikiwa au mlikuwa mnarukaruka tu kama kenge wa bichi? Kuna mtu ameandika hivi. Kwa hiyo kwamba bwana Wasafi bwana, mnapenda sana kuwahoji hawa jamaa ili wakandie lebo nyingine hizo ambazo wametoka. Yeah. So hayo ni maoni ya wadau katika mitandao ya kijamii. Ukiwa kama mdau na wewe pia weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.